Yeah, man. Karibu kwenye Red Flag. Bwana, siri ambazo hutakiwi kumwambia mpenzi wako. Siri ya nini?
Umesema
Siri ambazo hutakiwi kumwambia mpenzi wako.
mpenzi kama mpenzi.
Mpenzi kama mpenzi.
Na ukimwambia hapo inaenda tupe twende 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 bwana.
Mahusiano yako na ex wako yaliyopita, yani umeshaachana na au ma ex wako, unakutana na mpenzi mpya unaanza wewe.
Yaani mahusiano yako yalopita. Unaanza kumhadisia. Ila nye kuna watu.
Sasa ndo nini?
Afu mimi naona ile ukianza kumhadithia mimi naona kwanza kama inamtia mtu unyonge. Mimi sitaki kulisikia hata jina la huyo ex wako.
Si urudi sasa huko kwa ex wako. Nini mbaya?
Si uende, unahadisia nini?
Rudi, yeah.
Mimi sitaki hata kujua jina alikuwa anaitwa nani, sitaki kujua. Sitaki kujua kabisa. Maana kila nikisikia hilo jina nitakuwa napata mfadhaiko. Sebuse story, uanze kunipa story zake.
Kweli. Uko sahihi. Hilo la kwanza. Tunaenda namba 2, mambo ya crush wako. Yaani crush ni yule asiye mpenzi wako lakini unavutiwa naye kimahaba. Hili si jambo la kumwambia kwa sababu mpenzi wako anataka umpende yeye tu.
Yes. Of course.
Wewe ungeweza. Haya, uko sasa ndio uko na mimi. Unajua baby, mimi kuna wanawake aina fulani hivi ninawapenda sana. Hizo sifa anazotaja mimi sina hata moja.
Ndio.
Like really.
Kuna mmoja nakumbuka, kuna kaka mmoja yeye crush wake alikuwa ni mtoto wa karibu sana.
Yeah.
Lakini kwa mke wake jinsi alivyo wala hafanani na huyo crush wake. Sasa nikasema
Umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo? Lakini ndo manake ulinichagua mimi, huyo crush wako si yupo, mbona ukwenda kwake?
Kaa kimya, mezea, kaongea na mashosti zako huko. Kwa nini hujaenda?
Kaka kutulia babu. Yeah. Ya tatu ni usivyopenda kwake.
Jishikilie.
Yaani mambo ya eti una pua kubwa. We ni mfupi sana, weusi wako umezidi.
Ulinifuatia nini?
Like really, kwa kweli. Kwa nini uko hapa kama ulipotea njia?
Uliniona niko hivyo, alafu sasa hivi unaanza kuniambia kwamba oh sijui sema si ungewafuata?
Kwani wenye pua ndogo si wapo? Si uende huko?
Itakuwa na wewe una pua kubwa ndio maana ulinifuata mimi mwenye pua kubwa mwenzio.
Nyie. Hivyo hivyo. Mambo ni mengi nakwambia. Haya. Kumtaja ex wako.
Yale yale uliyosema.
Kama mpenzi wako hafanyi vitu fulani ambavyo ex wako alikuwa anakufanyia, tafuta njia nzuri ya kumwambia na sio kila muda unamtaja ex wako.
Yaani hapa fulani, yaani ilikuwa siku kama ya leo, yaani hapa kashafanya kitu fulani.
Yaani kwenye birthday yangu nakwambia alikuwa ananiletea zawadi.
Hey.
Alikuwa tena yeye anaikumbuka hata simkumbushi.
Mimi katika vitu ambavyo namshukuru Mungu.
Yeah.
Katika vitu ambavyo namshukuru Mungu. Asante na hiyo hekima. Hiyo hekima hiyo imenitawala sana isi. Yaani mpaka yani kuna wakati najipa macrown mwenyewe nasema si mimi noma.
Umeona? Ya, tuambie.
Kwa sababu hivi nikwambie katika vitu ambavyo kama ni mwanamke ndo anamwambia mwanaume, unajua unaweza ukamsababishia huyu mwanaume akashindwa kuwa hata rijali. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah. Yeah.
Yaani akawa dhaifu kwa sababu utamnyong'onyeza akajiona yeye si kitu wala si mtu katika watu.
Si lolote.
Sio, unanielewa vizuri?
Yeah.
Yaani wewe jifanye tu kwamba hey, yani wewe sasa hakikisha wewe unapenda kuwa spoiled kwenye birthday yako. Sasa hakikisha wewe unatumia ile kumuelezea kupitia birthday yake.
So dakta atajifunza kwa staili hiyo.
Sio, unanielewa vizuri?
Yeah.
Yaani wewe tumia ile birthday yake kumwambia kwamba mimi napenda pia birthday yangu kufanyiwa hivi kuliko ile kumwambia au sema yani kwa mfano kama mimi birthday zangu wakati ndo niko nyumbani, babangu alikuwa analeta keki.
Nataka hivi. Yeah. Baba mzazi
Yani babangu hata kama yani hajajaliwa kupata, atatafuta hata zile keki fulani za bei rahisi, hata zile cupcake ananiletea.
anajua binti yake ana, yeah.
Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa tu sasa ningesema yani jamani, nakumbuka yani siku ya birthday yangu nyumbani baba hapa hata kama hana hela ananunulia zile cupcake zile. Kwa hiyo atajua kwamba mpenzi wangu huyu anapenda kitu fulani.
Anajua binti yake anapenda sana keki.
Kwa hiyo usianze kumwambia ni hao.
Yeah.
Yani jamani fulani, yani hapa dada umerogwa.
Jamani, tunamalizia na kudharau uwezo wake. Unajua, epuka kumkatiza anapozungumza.
Lamination, lamination, lamination.
Epuka kumkatiza anapozungumza au kumkosoa kosoa.
Ongeza tena lamination nyingine.
Kama huwa hawezi kitu, kwa nini usitumie muda huo kumfundisha badala ya kumdharau?
Rudia tena pale kichwa cha habari.
Kudharau uwezo wake. Yaani epuka kumkatiza anapozungumza au kumkosoa kosoa. Kama hawezi kitu, kwa nini usitumie muda huo kumfundisha badala ya kumdharau? Arnold Philemon ndo anatuambia hivyo. Red flag ya leo.
Asante sana Arnold Schwarzenegger. Arnold, yani kwa hayo mambo aliongea, mimi nampa Schwarzenegger.
Ndio. Basi sawa. Pokea hiyo Arnold.
Hiyo Philemon utapata mbele.